Haleluya, haleluya, haleluya. Mwanafamilia ya Maombi ya Ukombozi, Mungu akubariki sana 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 kwa namna ambavyo Yesu ametupa tena asubuhi nzuri, asubuhi ya baraka, asubuhi yenye upendeleo. Naamini ubuheri, mwenye afya njema. Ungana pamoja na mimi asubuhi ya leo kumtukuza Mungu na kumuinulia tukufu na heshima. Roho Mtakatifu, tunakutukuza kwa sababu tumeona nguvu zako na tumeona utukufu wako na tumeona baraka zako. Tumeona wingi wa baraka, tumeona wingi wa neema. Asante Bwana Yesu, tumeiona asubuhi nzuri, asubuhi ya baraka, asubuhi yenye ushindi, asubuhi yenye neema. Pokea sifa Mungu wetu mwema. Nasi mioyo yetu na kusifu, mioyo yetu na kuabudu kwa sababu ya mkono wako wenye nguvu. Pokea sifa Mungu wetu mwema, Mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Mwanafamilia wa Maombi ya Ukombozi, Mungu akubariki sana. Unaweza kuwa familia hii ya ukombozi kwa vitu vifuatavyo, ikiwa ni pamoja na kusubscribe channel hii, endelea kupata maombi ya kila siku asubuhi na jioni. Lakini pia unaweza kujoin kwenye WhatsApp group ya maombi ya kupitia namba hiyo iliyoko kwenye skrini ya Tigo au Yas ya 06 79645759. Lakini pia muhimu sana, unaposikiliza maombi haya jiunganishe na sadaka yako kila siku asubuhi. Usiingie kwenye mtego wa kusikiliza tu maombi alafu bila kutoa sadaka. Kumbuka hii ni ibada, na usisikilize tu maombi, tem as ibada, na hii ni ibada kwamba Mungu amekupa neema ukiwa pale nyumbani, umeweza kuwa na ibada hii nzuri ya kila siku asubuhi. Ni ibada dakika chache, lakini ibada ya baraka sana sana sana. Kwa hiyo Mungu akubariki na neema ya Yesu endelee kuwa dhidi yako, endelee kuwa juu yako. Ninakuletea maombi makubwa sana asubuhi ya leo. Hapa tunasema hivi haya maombi ni makubwa sana. Tunasema chafua, chafua ndimi zao. Chafua semi zao. Chafua nini? Chafua ndimi zao au chafua semi zao. Haleluya. Chafua ndimi zao, chafua semi zao. Haya ni maombi makubwa sana. Ulimi ni kiungo ambacho shetani anakitumia kupiga watu, na hata kama uelewi basi anza kuelewa. Anza kuelewa kwamba ulimi unatumika kuharibu watu, na aliyeanza kuchafua ndimi alikuwa ni Mungu mwenyewe. Na pale ambapo watu walikuwa wanajenga mnara wa Babeli kuelekea mbinguni, alichokifanya alichafua ndimi zao, na alivyochafua ndimi zao jamaa hawaku kila aliyekuwa anaagiza karai, mwingine analeta koleo, mwingine anaagiza koleo, mwingine analeta maji. Kwa hiyo mwisho wa siku hakuna aliyeendelea. Kwa hiyo hii ni moja ya silaha kubwa sana ya kumpiga adui. Mimi nakupa nondo na hizi nondo zitakusaidia. Ni moja ya mbinu kubwa ya kumshambulia adui. Haleluya. Ni moja ya mbinu kubwa ya kumshambulia adui. Unaona? Ni moja ya mbinu kubwa ya kumpiga adui. Na ukifanikiwa kumpiga adui, basi umemaliza. Umemaliza ukichafua ndimi zao. Sasa wacha nikusomee hili andiko. Acha nikusomee hili andiko kwenye Isaya 54 pale. Nitaanza mstari wa 11 uone hiki kinachozungumza juu ya kuchafua ndimi. Isaya 54 anzia mstari wa 11. Anasema, ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa makoti ya samawi. Anasema, nami nitafanya minara yako ya akiki nyekundu na malango yako ya almasi na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo. Anasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Mstari wa 14, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Anasema kwa maana utaogopa Na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Mstari wa 15, tazama yamkini watakusanyika, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyika juu yako wataanguka kwa ajili yako. Umeona? Mstari wa 16 anasema, tazama nimemuomba muunzi afukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Anasema nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Mstari wa 17 anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi Bwana, na haki yao itokayo kwangu mimi, asema Bwana. Sasa anasema sema kila ulimi kila nini? Kila ulimi. Usifikiri mchezo. Kila silaha, mstari wa 17 sema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako. Kwa hiyo watu wengi wamepigwa na ndimi za kichawi. Ni ndimi. Ndimi maana yake nini? Ndio maana nasema ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa. Unaona? Watu wengi walioteseka waliteseka kwa ndimi. Kuna vitu vibaya ulitamkiwa kwa ulimi. Ndio maana unahitaji kujifunza maombi ya matamko. Kuna kitu kilifanyika kwa ulimi ukapigwa. Ulimi ni silaha ya maangamizi. Shetani anatumia ndimi kukuharibu kabisa. Ndio maana naambiwa kila ulimi ulioinuka kwa ajili yako hautafanikiwa. Unaona? Every weapon sent to destroy you shall not prosper. Anaambiwa kabisa kwamba kumbe silaha ni ulimi. Lazima ulimi moja uwachafulie maadui zako usemi, ili wasiweze kukupiga, ili wasiweze kushambulia. Na hii ni maombi makubwa, nakupa siri kabisa. Kama wana mapatano, kwa sababu ulimi unatengeza mapatano. Kuna watu wakati huko hapo wenyewe wanapatana tu kwamba jamaa tummalize saa ngapi. Wakati huko wanaenda kazini, kuna watu wanawaza huyu jamaa tummalize muda gani. Wakati unafanya biashara, kuna jamaa wanawaza, unaona huyu jamaa tutamaliza saa ngapi? Ulimi ni maneno. Niendelee usikie siri. Zaburi ya 51 mstari wa 9, Zaburi ya 41 mstari wa 5. Isikie Zaburi ya 41 mstari wa 5 anasemaje? Anasema adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake likapotea? Wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake lipotee? Unaweza kuona sasa, wanataja kwa maneno. Maneno nini? Maneno ndio ulimi. Wakati wewe unasema siwezi kuomba, wakati wewe unasema siwezi kutoa sadaka, kuna jamaa wameshajipanga wakuue. Ni kwa ndimi tu, wamekaa na wameweka mpango na wanajua ulimi jamaa lazima ukampige. Glory to Jesus. Sasa endelea kuona siri. Endelea kuona siri. Endelea kuona siri saa ya 55, nani Zaburi ya 55. Endelea kuona siri Zaburi ya 55. Anasema Zaburi ya 55 mstari wa 9 anasema, Ee Bwana, uwaangamize, uzichafue ndimi zao, maana nimeona dhuluma na fitina katika mji. Mchana na usiku huzunguka kutani mwake, uovu na taabu zimo ndani. Hawa jamaa wanafanya kazi mchana, wanafanya kazi usiku, wanazunguka ukutani mwako ili wakuangamize. Anasema tamaa mbaya zimo ndani yake, dhuluma na ila haziondoki mitaani mwake. Unaona? Sasa anasema mstari wa 9 huwa anasema, Ee Bwana, uwaangamize, uzichafue ndimi zao. Sasa ndimi, Hii ni silaha nakupa. Zichafue ndimi zao. Maana yake Daudi anaomba maombi ya kuwafanya jamaa ndimi zao zifanyeje? Zichafuliwe. Sasa wewe kama huwezi kuomba maombi ya namna hii ya Daudi, Daudi mwenyewe ameomba, amesema hizi ndimi zao zichafuke. Wewe umeshindwa kuomba ndimi zao zichafuke. Unakwama wapi? Kila ulimi ambao umekutamkia maneno, kuna ndimi za ubaya, ndimi za uharibifu zimekutamkia maneno. Hayo maneno leo tunaenda kuyavunja kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna watu mko hapa mlitamkiwa maneno mabaya kwamba mtaolewa. Kuna watu mlitamkiwa maneno mabaya kwamba utafanikiwa. Kuna watu mlitamkiwa maneno mabaya kwamba mambo yenu yataharibika, mpaka leo mambo yenu yameharibika. Kuna watu mlitamkiwa maneno mabaya kwamba hatima yako haitasimama, leo hii maisha yako yameharibika. Kuna watu walikutamkia maneno mabaya kwamba maisha yako yapotee, leo hii maisha yako yamepotea. Kuna watu walitamka maneno mabaya kwamba hautakaa usimame, leo hii maisha yako yote yameharibika. Ni kuna watu walitamka kwa maneno, kwa ndimi. Yesu Kristo leo mwana wa Daudi anataka athibitike. Kama walikutamkia maneno mabaya, leo nataka yavunjike. Naomba inua mkono wako. Sema, kila ulimi ambao nimenitamkia maneno mabaya ili kuua hatima yangu, ili kuua ndoto zangu, ili kuua maisha yangu, ili kuua hatima yangu, leo natangaza katika jina la Yesu, kila ulimi wa kichawi, kila ulimi wa kiganga, kila ulimi wa mizimu, kila ulimi wa wachawi, leo natengua katika jina la Yesu aliye hai. Huo ulimi ulionitamkia maneno mabaya, ulionitamkia mimi kufilisika, ulionitamkia mimi kukataliwa, leo kwa jina la Yesu Kristo, huo ulimi leo natangaza, ninachafua ndimi zao, wasipatane, wasielewane. Wale waliojipanga kunimaliza, waliojipanga kuua ndoto zangu, waliopanga kuua maisha yangu, ninachafua ndimi zao, hawatapatana, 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 na chochote kile walichokipanga dhidi yangu hakitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Anza kuomba, chafua ndimi zao, rika babasika au maadui zako, na chafua ndimi zao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote kile walichokipandikiza ndani yako kama silaha, maana nasema kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Biblia inasema ya kwamba huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana. Leo natangaza katika jina la Yesu, rika baba baba, achia mwanamke huyu, achia binti huyu, achia mama huyu, achia kijana huyu. Hayo maneno yaliyotamkwa leo ninayafuta, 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 ninayafuta kwa damu ya Yesu. Hizo ndimi zao, ndimi za kichawi, ndimi za kiganga, ndimi za kishirikina, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto. Rikatata, ritatata, posikata, shakayanta, mantikayato, retesete, rototosata, shikabababa, rintatasata, ratotosikata, shikapapasi, rikatarato, riapapasikata, karabashika. Achia mwanamke huyu, achia baba huyu, na chafua ndimi zao, hawataonekana. Wanaofanya kazi hii wapigwe upofu, ndimi zao tumezichafua kwa damu Yesu. Chochote walichopandikiza tunakigoa ndani yako, tunakingoa ndani yako katika jina Yesu. King'oke, king'oke, king'olewe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema amina. Msikilizaji wangu na mwanafamilia, hii ni vita, endelea kuomba na urudie, lakini unatamani umalize hii silaha, silaha ambayo shetani anaitumia kwa ndimi kukupiga. Naomba uchukue sadaka yako na naomba utamke maneno haya. Sema, baba yangu, baba yangu, kila ulimi ulioinuka kunihukumu, ukaua ndoa yangu, ukaua watoto wangu, ukaua hatima yangu, ukaua biashara zangu, ukaua nyota yangu, ninatamka kuanzia leo, Kila ulimi ulionitamkia maneno mabaya leo ushike moto katika jina la Yesu. Leo ushike moto katika jina la Yesu. Leo ushike moto katika jina la Yesu. Baba, natamka ndimi zote nazichafua, walichokipanga juu yangu nachafua, nachafua, hawataelewana, hawatapatana katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Tumia namba ya sadaka ya Vodacom kama uko diaspora au uko nchi za karibu hapa, anza +255 0 756 934 903. Itakuwa ni baraka kubwa sana kupitia sadaka yako, na mkono wa Mungu unaenda kusaidia. Zaidi ya yote niseme usiache kusubscribe, lakini pia endelea kujoin pamoja na sisi kupitia madhabahu hii ya Mlango wa Ukombozi kwa mataifa yote Tanzania. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema yenye baraka. Shalom, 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 shalom.